Ambao unatarajiwa kuwakutanisha wagombea urais kule nchini Uganda, huku kutokushiriki kwa rais wa sasa nchini Uganda Yoweri Kaguta Museveni na hasimu wake katika siasa za Uganda Kizza Besigye ikiwa ndio habari kubwa ambayo imeonekana kuchukua nafasi kubwa katika vyombo vya habari. Kwenda The Hague katika kesi inayomkabili makamu wa rais wa Kenya William Ruto, na yenyewe imeonekana kuwa habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele na vyombo vya habari. Burundi haijaonekana kuachwa na vyombo vya habari, na wengi wameendelea kuandika na kuchambua juu ya mustakabali wa Burundi, ambapo kisasa katika muda mrefu imekuwa katika hali isiyo salama kutokana na mapigano ambayo yamekuwa yanaendelea kule Burundi na baadhi ya watu kupoteza maisha. Ni mapigano tu ya baadhi ya maeneo katika baadhi ya maeneo pale nchini Burundi toka uamuzi wa rais wa sasa wa Burundi Pierre Nkurunziza kuamua kuwania nafasi hiyo. Nje ya Afrika bado vichwa vinawauma wa mataifa makubwa ya magharibi, namna gani wanaweza wakaliteketeza kundi la dola ya Kiislamu ambalo limekuwa linaendeleza utekelezaji wa baadhi ya matukio huko katika baadhi ya nchi hususan za kimagharibi. Lakini wiki hii limeibuka tukio lingine ambalo ni tukio la kushtukiza, ambapo katika jiji la Jakarta limetokea tukio la mlipuko uliosababisha vifo vya watu wanne na kupewa kipaumbele na vyombo vya habari. Haya yamekuwa tu baadhi ya mengi ambayo yamejitokeza na kupewa kipaumbele na vyombo vya habari vya ndani na nje ya Tanzania. Katika duru za michezo wiki hii tumeshuhudia kufukuzwa kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kutopewa kipaumbele na vyombo vya habari na kufanya vibaya kwa timu za Tanzania upande wa bara na visiwani katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo iliibua hisia na mvuto mkubwa kwa mashabiki wa kabumbu. Lakini wanasoka bora wa Lionel Messi na wenyewe umeibua mjadala mwingine katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwa ujumla, wengi wakiuliza kwa nini wanasoka bora tu wanakuwa ni washambuliaji na si wachezaji wa makipa na walinzi. Je, mchezaji bora ni kwa ajili tu ya washambuliaji? Ndio umekuwa mjadala huo. Mengi yalijitokeza, lakini haya nilikuwa nakukumbusha tu asubuhi ya kileo katika yale ambayo yalijitokeza na kupewa kipaumbele katika wiki hii. Leo katika Tuongee Asubuhi, jicho letu ndani ya habari, tutajikita zaidi katika kuhitimisha mjadala wetu ambao tuliuanza toka mwanzoni mwa mwaka huu tulipokuwa tunaangalia utendaji wa vyombo vya habari vya kielektroniki. Je, vinakidhi yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa katika uanzishwaji wa vituo vya redio na televisheni pamoja na ujio wa mitandao ya kijamii? Nimewakaribisha leo Juma Mudimi, yeye ni mwandishi wa habari na jana tu ametunukiwa shahada yake ya kwanza ya mawasiliano ya umma na uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania. Imekuwa kitambo kidogo sikuwa naye. Juma, hongera na karibu sana.
Asante. Asante sana.
Habari za Arusha?
Salama.
Karibu sana Mwanza.
Asante.
Na nimemkaribisha vile vile mwandishi Moses Matthew. Karibu sana.
Asante.
Uko sawa sawa? Mambo yako?
Fresh.
Unakwenda vizuri vizuri eh? Mimi naitwa Doto Emmanuel Bulendu, ndio ambaye nitaendesha mjadala huu katika kuhitimisha mjadala juu ya utendaji wa vyombo vya habari vya kielektroniki. Na eneo lengo tunaliangalia taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari vya kielektroniki. Je, mwisho wa siku huwa zinalenga nini kwa mtazamo wa kitaaluma? Juma, binafsi unapotazama taarifa za habari katika vyombo vya habari vya kielektroniki Tanzania, naomba hapa tuanze na television. Unapotazama television saa 1 kwa maana ya Channel 10, saa 1:30 kwa maana ya Clouds nadhani na TV1, saa 2 kwa maana ya Star TV, ITV, Azam, TBC, ZBC na television nyingine ambazo zinatazamika katika kiwango cha mikoa. Nini hapa hasa unachokiona huwa kinajitokeza kwako na kukiona kinatija kwa mtu ambaye anatazama? Unaona ni taarifa ambayo inakidhi kile ambacho ninyi mnaosubiri taarifa na ninyi mnaopika taarifa mlikitarajia katika ujio wa television Tanzania.
Naam, kwa tunavyotazama TV zetu hususan katika taarifa ya habari au wenyewe inaitwa news bulletin, kwa mara nyingi zinakuwa zinajikita katika kuangazia kufanya zile tunaita traditional role of media. Wanakuwa wanatoa taarifa kwamba kuna jambo hili basi, lakini labda tuseme kuenda mbali zaidi inakuwa ni mara chache, lakini vyombo vya habari hivi vya kielektroniki mara nyingi vinakuwa vinajikita tu katika kutoa zile taarifa za awali, yaani wanakuwa wanawaambia jamii ni nini ambacho kile kinakuwa kinahitajika, yaani tunasema ni informing the society. Kwa hiyo labda kuna tukio fulani, labda mafuriko yametokea, kwa hiyo wanatoa tu ile habari, au labda kuna Maalim Seif leo kazungumza na waandishi wa habari, kwa hiyo wanakuwa tu wanaitoa, kwa hiyo wanakuwa wana inform, lakini hawaambii labda baada ya kitu hiki kutokea nini kinaweza kuja mbeleni. Kwa hiyo wanakuwa wameishia tu katika kuwapa walaji taarifa, lakini wanashindwa kwenda kwa kiasi fulani kwenda mbele zaidi ili walaji wapate mambo mengine ya msingi zaidi.
Mara nyingi ukifungua taarifa za habari television za Tanzania, kuna baadhi ya mambo unakuwa mimi binafsi huwa yanazalisha maswali kwangu. Huwa najiuliza hasa kitaaluma, msingi hasa wa taarifa ya habari unaishia wapi, mpaka wake unaishia katika kumtaarifu tu anayetazama, ama taarifa ya habari inakwenda zaidi ya kututaarifu matukio? Kwa sababu moja ya kitu ambacho nimekuwa nakiona sana kwenye taarifa za habari za television za Tanzania ni kutuarifu tu kwamba kuna tukio fulani limetokea. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa za habari za matukio, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Ama ndio msingi huo uliosema wa kale wa uandishi wa habari unaweka mpaka huo kwamba hatuhitaji kuvuka hapo.
Na ndio maana tumesema kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikijikita katika ile misingi ya kizamani, yani wenyewe zinaitwa traditional role of media, informing, educating and entertaining, zile tatu: kuwapa watu taarifa, lakini kuwafundisha na kuwaburudisha. Vyenyewe vyombo vya habari vinakuwa vimejikita hapo, lakini taarifa ya habari kwa sasa katika ulimwengu wa sasa inatakiwa ni zaidi ya informing, educating and entertaining. Tuna changamoto kubwa ya social media, na katika social media yani tukizijumlisha kwa ujumla tunaingia hadi YouTube na kila kitu. Kwa hiyo mtu anaweza akakutana na tukio fulani akalipiga picha au akalirekodi akaliweka YouTube au akalituma katika social networks, watu wakalipata. Kwa hiyo baadaye tunapokuja katika taarifa ya habari hatutarajii tena ile informing, tunatakiwa tuende zaidi ya pale. Tusiwaambie watu kwamba leo Maalim Seif aliongea. Unakuta mfano kama siku Maalim Seif aliongea, kuna televisheni ambazo zilimrusha moja kwa moja, lakini sasa baadaye ilitakuwa tuende zaidi ya pale. Tusiwaambie kwamba leo Maalim Seif kazungumza hiki na hiki, ilitakuwa tuende zaidi ya pale, tutengeneze ile inaitwa day two journalism, yani au tuweze au tutengeneze development story, yani ile story yetu tuweze kuikuza zaidi ili tuweze kufanya critique, tuweze kufanya analysis na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa taarifa za habari za hapa nchini mara nyingi zinakuwa zinajikita katika kuinform pekee, na nadhani hii ni style ambayo inakuwa inatumiwa na vyombo vyote. Ni mara chache sana unakuta labda tukio fulani limetokea, baadaye wanakuja wanalifanyia uchambuzi, au tukio fulani limetokea, baadaye wanakuja, yani kile ambacho unakikuta umekipata katika mitandao ya kijamii na baadaye ukifungulia taarifa ya habari unajikuta unapata kile kile. Kwa hiyo inakuwa labda kama vile hakuna kitu ambacho cha ziada kimeenda kuongezwa katika vyumba vyetu vya habari za hizi televisheni.
Mara nyingi Moses, ninapotazama mimi taarifa za habari katika vyombo vya habari vya kielektroniki nchini Tanzania, hususan television, maswali ambayo huwa najiuliza sana kwamba ule msingi wa ufundishaji wa uandishi wa habari, ambapo Juma ametumia neno ule uandishi wa misingi ya kale, unaweka mpaka naona, kwa sababu utaangalia stori ya kwanza mpaka ya mwisho, zote ni stori ambazo zimejikita kwenye kutuarifu sisi kwamba kuna tukio fulani limetokea, waziri kaenda kuzindua hiki, fulani kasema hiki, mkuu wa mkoa katuambia hiki, fulani katuambia hiki. Ndio hasa mpaka wa uandishi wa habari ambao unatuelekeza katika dhana ya kuita kitu taarifa ya habari, ndio inawekewa uzio wake. Kwa maana hapa
Moses.
Nadhani ni uelewa tu, ni uelewa na vyombo vyetu hivi. Kwenye journalism tumeendelea zaidi, kuna kitu tunachokiita package. Unajua katika uandishi wa habari unapoishia tu, unaposema package, na maana story yako lazima iwe imesheheni vitu mbalimbali, na unaweza kukuta kama unachokisema. Sidhani hata kwenye traditional role of media kwamba kuna mahali tumeweka mpaka tusivuke zaidi, lakini tuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ambavyo labda vingine hatuwezi kwenda mbali zaidi, lakini kwa kweli tuna changamoto moja kwa ulimwengu wa sasa, ambapo taarifa ya habari kama alivyosema mwenzangu hapa, wakati nani Facebook wamesharusha ma tweet, wana tweet, wamefanya WhatsApp. Sasa siku hizi kinachotakiwa ni kwamba tunachokikosa sasa, mimi nimekuwa nikiulizwa na watu sana, tukio limetokea na watu wameliona, tena kwenye televisheni unapeleka tukio lile, watu walitegemea kwamba Ungelienda mbali zaidi mpaka linatokea ilikuwaje. Kwa mfano kama juzi, kwa kweli mimi imeniuma sana, mvua imenyesha sana Mabatini, mtoto mdogo wa darasa la kwanza anaenda shule, amepitiwa na maji, anakutana na watu wanarudi na uniform, mtoto hayupo. Naona lakini wanaandika mtoto amepewa na maji, lakini hawajatuambia ilikuwaje huyu mtoto alikuwa anaenda shule, mtoto huyu ndio alikuwa anakwenda kuandikishwa. Unabaki na mashaka. Na hii si kwa hard news tu, hata ukaenda kwenye michezo utakuta story wanazotupa, utakuta kwa